Ya afya tunaambia jamii imeaswa kuweka utamaduni wa kushiriki mara kwa mara zoezi la upimaji na matibabu ya macho ya mara kwa mara kwa ugonjwa huo ni miongoni ya magonjwa yanayoshika kasi hapa nchini, hususan kwa vijana walioko masomoni. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la upimaji wa macho katika shule ya msingi Bunju A ambayo limeratibiwa na taasisi ya Let Us Eye pamoja na ile ya Child Eye Vision. Mtaalamu wa macho Dr. Asha Mweke amebainisha kuwa kupitia zoezi hilo takribani wanafunzi 150 kati ya 1350 wanakabiliwa na magonjwa ya macho.
Nitamshauri iweze kutengenezwa aidha ni ala wa kuweza kuanza kutoa elimu ya afya ya macho kuanzia shule ya msingi.
Mimi naumwa macho hapo kusema ataitwa dokta kuja kutupima. Mimi nitakuja, nitapimwa, nitapewa miwani, nitaondoka.
Nikaenda pale kwa dokta, dokta akaniambia alifumba jicho moja, nilivyofumba jicho moja akaniambia hivi soma zile herufi, nikasoma. Alafu akasema fumba na ile jicho lingine, nikafumba. Akasema soma zile herufi, nikasoma. Alafu ndo akaniambia nenda nikakae kwenye kile kiti.
Naam, ni wanafunzi hao kutoka shule ya msingi Bunju.